Hapa ni jimbo la Paje na tuko wilaya Kusini Unguja katika hospitali hii ya wilaya ambayo iko katika eneo hili la Kitogani. Na kama unavyotazama mtazamaji, tukio linaloendelea hapa ni swala zima la usafi. Wananchi wa jimbo hili la Paje leo wameungana hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya usafi mbele ya hospitali hii, lakini pia ndani ya hospitali hii ili kuhakikisha wale wanaokuja kwa ajili ya kupata huduma hapa kila kitu kinakuwa vizuri. Nini hasa kimewasukuma leo kufanya usafi? Karibu kwanza ujitambulishe mtazamaji akufahamu.
Kwa jina naitwa Sharifa Omar Ali, ni diwani wa kuteuliwa wilaya Kusini Unguja. Kilichotusukuma hasa kufanya usafi ni kutokana na yani ni majani mengi ambayo yameota hapa katika eneo la hospitali na ambayo ni changamoto kubwa, maana inaweza kusababisha wadudu wakaweza kufika hospitali na kuweza kulifanya jengo kuchakaa kwa haraka. Kwa hiyo ili kuepusha hilo, tumeona tuje tufanye usafi katika eneo hili.
Kwa kweli tumefarajika sana leo kuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi katika hospitali yetu hii ya wilaya ambayo imejengwa katika eneo la kijiji cha Shehia ya Kitogani, ambayo kwa kweli itakuwa inawanufaisha wananchi wote wa wilaya ya Kusini, na kwa kuona hasa imejengwa mahala katikati ya wilaya hii, kwamba wananchi wote wanapita hapa, wanatumia gari moja kwa ajili ya aidha kama kutakuwa kuna tatizo la kuwa na ugonjwa au kuja kuangalia ugonjwa, atakuwa anapanda gari wakati mmoja tu, na pia kutakuwa hakuna shida ya kuweza kurudi katika eneo wanalotoka kutokana na masafa ya gari zetu zilivyo na mahala penyewe palivyo.
Mimi nimefurahika sana kutokana na suala hili la kusafisha katika eneo la hospitali yetu ya wilaya Kitogani. Kwa hivyo mimi naomba pia tusiwe ndio mwisho kusafisha hii hospitali yetu. Tujitahidini kuisafisha hii hospitali yetu kwa kila siku au kama tunaweka baada ya muda, lakini hospitali yetu tuiweke katika hali ya usafi na kupendeza.
Kwa kweli leo ni kama ilivyoagizwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi watu wafanye usafi. Kwa hivyo tukakaa uongozi wa Shehia Kitogani, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwakilishi tukamwambia, naye bila ajizi alitukubalia hilo zoezi, naye anashiriki kikamilifu.
Kwa kweli nawashukuru sana kutokana na usafi ambao kwa kweli wanastahili pongezi kwa kujitolea, kwa sababu mambo haya yalikuwepo zamani lakini yamekufa hapa katikati. Kwa hivyo vijana wameamua kwamba tuyafufue tena ili kuendeleza shughuli hizi za usafi katika maeneo yetu, hasa hapa katika hospitali ya wilaya Kitogani.
Mipango ya mbeleni ni ipi sasa juu ya hospitali yenu?
Kwa kweli tuna mipango mingi sana sasa hivi. Hapa mbele baadaye tunatarajia kwamba patakuwa na vitu vingi, kutakuwa na maduka, patakuwa na wakala hapa hapa, tutakuwa na maeneo ya wa abiria kusubiri gari na mambo mengine ambayo ni muhimu kwa ajili ya wananchi, kwa sababu sehemu ambayo inatoa huduma panahitaji vitu vingi ili wananchi waweze kupata huduma hizo.
Kwa upande wangu kwanza, mimi naitwa Dr. Rwanyumba Jora Mregasira, ni daktari zamana wa hospitali ya wilaya ya Kitogani. Kwa kweli ujio huu, ugeni huu ni ugeni ambao kwetu tunauchukulia katika mazingira chanya, kwa sababu hospitali usafi ni jambo la muhimu sana na ni jambo lenye faida kubwa sana. Kwa hiyo ugeni wa siku ya leo tumefurahi na tunaupongeza sana wadau wa chama, lakini pamoja na mheshimiwa mwakilishi katika jambo hili. Kwa hiyo tumelichukulia positive na ni jambo ambalo ni la kuigwa, na nawashukuru sana waliohusika katika jambo hili, ni jambo zuri sana.
Leo tulikuja kwenye zoezi la usafi, umepata kutazama nini ambacho kimefanyika. Changamoto kubwa hospitali hii ni kutokuwa tuna vifaa vya usafi wa nje kwa maana ya kusafisha na nini. Kwa hiyo wadau mbalimbali ambao wanawekeza katika sekta hii ya afya ni muhimu pia kuangalia huko na kutupia jicho kuona namna gani wanaweza wakasaidia zaidi hospitali hii. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Till next time tunaweza kuzungumza mengi hapa. Kwa heri kwa sasa kutokea Kitogani.